Respect hauna.
Wewe wacha.
We, Mama Fred, sasa
Wewe,
Wacha
unataka kuchapa mtoto wako?
wewe, wewe, wewe. Na wewe niondokee, niondokee, niondokee
Pia wewe ondoka. Wewe ndio utatoka.
Mama Fred, kaa chini.
wewe. Rudi ukaketi pale ulikuwa umeketi.
Saizi umpigi. Saizi umpigi, mimi nakwambia.
Simpigi, kwani wewe ndio umemzaa? Si wewe ndio ukakaa na mzee?
Umetesa huyu mtoto kwa muda mrefu.
Si wewe huyu mzee ndio nataka.
Umetesa kwa mtoto kwa muda mrefu.
Mama Fred.
Nilikuachia huyo mzee.
Na sisi tumekuachia wewe ukae peke yako.
Nilikuachia huyo mzee.
Unataka kumpigia nini?
Nilikwambia ukitaka kuoana naye mkaoane na yeye huko.
Na I don't care about that.
Unaona mzee hata anakohoa kwa mgonjwa.
Umekuwa ukijua mtoto anakula nini?
Asi akufe, ati ako mgonjwa. Kwani kukua mgonjwa ni kitu ya ajabu sana?
Muulize kama anajua huyu mtoto alikuwa anakula nini?
Eh?
Eh.
Eh?
Wewe ulikuwa na mali huyo alikuwa.
Ati alikuwa na wewe ndio ulikuwa unamlisha.
Msafiri, songa hivi. Muulize, mimi ndo nilikuwa namlisha.
Oh, huyu tunarudi na yeye nyumbani.
Tutaona.
Mi siendi na we pahali.
Wewe nimekwambia hivyo.
Mimi siendi na we pahali.
Wacha nikwambie wewe.
Mi nimekuambia siendi na we pahali.
Rispa, nisikize.
Siendi na wewe pahali.
Hata ikwe ni nini, tunaendanisha nyumbani leo.
Ondoa mtoto, kuja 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 ukae hapa.
Kuja.
Kuja ukae hapa.
Tafuta mwanaume akuzalishe, tafuta mwanaume akuzalishe upate watoto, ujaze nyumba.
Ah, hiyo isikupee wasiwasi. Hiyo isikupee wasiwasi. Hiyo isi tena 10.
Ulijenga nyumba kubwa, sasa unatafutilia watu wengine wa kwenda kuishi huko.
Tena 10. They
Ati anawasaidia.
Familia yangu sio yenye itakujazia nyumba. Familia yangu haitakujazia nyumba.
Cheki. Asante.
Tafuta familia yako. Shame on you.
Kwa taarifa yako ndogo, acha nikwambie, nimejenga nyumba kubwa, ndo ni prepare.
Hata huna adabu. Hadi unakuja atakana.
Unaona mimi sikatalai kwa mwanaume.
Prepare nini?
Wewe unakatalia kwa wenyewe kwa nini?
Tafuta mwanaume akuoe, uzae. Tafuta mwanaume akuoe, uzae, ujaze watoto kwa nyumba yako instead ya kujiangaa hapo kujifanya.
Mwanaume mmoja, mimi si kama wewe kinyangarika kila
You're telling me you are married?
I was having some water.
Ati babe.
You see,
Babe, shit.
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini? Hello hello guys, mazola kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Maso guys, unajua nilikuwa nimesema nitafuta Mama Fred mlete hapa hivi. At least pia tusikie story mbona walikosana na msichana wake mwenye anaitwa Rispa manze. Unaelewa? Yeah, so tumesikia pia alikuwa na mistreating na vitu kama hizo, alikuwa anamsupport, alimfukuza home mpaka akamuumiza. So mimi Mama Fred
Nikaumiza nani?
hata kama ulikuwa unataka kukuja, mimi nilisema lazima nikulete hapa hivi, unaona? Juu vitu zenye unafanya si mzuri.
Ni nini hizi zenye nasikia?
Kwanza uko aje?
First of all, mmenileta aje hapa?
Hata salamu hutaki.
Mimi nilikwambia mimi sitaki kuitwa tena. Nilikwambia sitaki kuitwa tena. Mali huyu mzee yuko, sitaki kuitwa. First of all, ulikuwa umeniambia umeleta msichana wangu hapa. Hata huku niomba ruhusa, huku niambia unaniitia kina nani?
ulikuwa unaomba ruhusa, ulikuwa unaomba ruhusa alikuwa wapi?
Wewe nyamaza wewe, sijakuongelesha.
Wewe nyamaza. Pia wewe nyamaza.
Sijakuongelesha.
Ulikuwa unajua ako wapi?
Si wewe naongelesha.
Ulikuwa unajua ako wapi, unaomba ruhusa ya nini?
Na wewe by the way, umekuja kujaje hapa na umetoka wapi?
Na si ulimfukuza.
Ulinifukuza, ulikuwa nitaka nifanyaje sasa?
Juu ya tabia zako mbaya, hauna respect, hauna respect.
Tabia gani? Wewe ndo una respect.
Ati sina respect, sina respect hauna.
Juu una respect.
Wewe wacha.
We, Mama Fred, sasa
Wewe,
Wacha
unataka kuchapa mtoto wako?
wewe, wewe, wewe. Na wewe niondokee, niondokee, niondokee
Pia wewe ondoka. Wewe ndio utatoka.
Mama Fred, kaa chini.
wewe. Rudi ukaketi pale ulikuwa umeketi.
Saizi umpigi, mimi nakwambia.
Simpigi, kwani wewe ndio umemzaa? Si wewe ndio ukakaa na mzee?
Umetesa huyu mtoto kwa muda mrefu.
Si wewe huyu mzee ndio nataka.
Umetesa kwa mtoto kwa muda mrefu.
Mama Fred.
Nilikuachia huyo mzee.
Na sisi tumekuachia wewe ukae peke yako.
Nilikuachia huyo mzee.
Unataka kumpigia nini?
Nilikwambia ukitaka kuoana naye mkaoane na yeye huko.
Na I don't care about that.
Unaona mzee hata anakohoa kwa mgonjwa.
Umekuwa ukijua mtoto anakula nini?
Asi akufe, ati ako mgonjwa. Kwani kukua mgonjwa ni kitu ya ajabu sana?
Muulize kama anajua huyu mtoto alikuwa anakula nini?
Eh?
Eh.
Eh?
Wewe ulikuwa na mali huyo alikuwa.
Ati alikuwa na wewe ndio ulikuwa unamlisha.
Msafiri, songa hivi. Muulize, mimi ndo nilikuwa namlisha.
Unamtesa huyu mtoto.
Oh.
Huyo ametesa huyu mtoto sana, ametuambia.
Unatoka kwa nyumba na hata nikijaribu kukutafuta sikupati.
Sasa natoka na wewe ndo unanifukuza, natoka aje?
Kwa sababu ya tabia zako mbaya, hauna respect.
Mi sina tabia.
Unafaa kujua mimi ni mama yako, nikikwambia kitu unasikia.
Hata wewe unafaa ujue mi ni mtoto wako, hufai kuleta mwanaume mwingine kwa nyumba nikiwa.
Oh, umekuwa na kiburi sasa, si ndio?
Sio kiburi, ni wewe.
Umekuwa na mdomo sasa, umeshaongea. Umeona ni kama umekuwa mkubwa sana eh?
Hapana, wewe ndo uniheshimu pia, mi unafaa unipe heshima.
Msafiri, hizi ndio vitu umeniletea hapa.
Oh, unatesa huyu mtoto wewe.
Unajua shida yako ni
Unajua kwenye mtoto amekuwa akikua.
Hebu enda ukaketi pale.
Umekuwa ukijua kwenye
Wacha kutishia mtoto
Wewe
amekuwa.
wewe.
usiniletee.
Wacha kutishia tishia mtoto bana.
Usiniletee. Usishie mtoto.
Eh?
Tishia mtoto kitu gani?
Saizi tuko hapa, hakuna kitu unaweza fanya. Huyu mtoto unajua
Huyu mnamjua nyinyi?
Unamuuliza alikuwa wapi na ulimfukuza.
ama unadhani hatujui story zako, tunamjua kuliko vile wewe unamjua.
Mnamjua venye anakuanga huyu?
Unadhani hatujui kukuza?
Kujililisha lilisha hapa kila saa.
Sasa kujililisha, we mwenyewe umenitesa.
Tabia mbaya, haizi nisikiza, hata nikimwambia kitu haizi nisikiza.
Sasa ndakusikiza aje na unanitesa,
Anauliza alikuwa wapi na
Nakutesa na nini?
unanifukuza,
ulimfukuza.
tulia, tulia tu.
unanifukuza, unanikata hadi na kisu.
Kwa sababu haunisikizi,
Sasa
Aya, nini alikukosea?
umejifanya mkubwa.
Alikukosea nini?
Hasikiangi venye namwambia, nikimwambia respect mtu, watu wageni, anaanza kumisbehave.
Wageni wagani hao?
Wageni wagani?
Wageni wa gani?
Ni ule mzee conman.
Ndio huyo.
Ti wageni wagani?
Ule alikuwa anataka kunyang'anya huyu title. Huyo mzee si ni conman?
Wewe na wewe ninyamazie.
Si nilikwambia wewe?
Ninyamazie.
Nilikwambia huyo mzee ni conman.
Ninyamazie, nimekwambia ninyamazie.
anasema respect juu nilikataa kuita mzee Kioko baba yangu na si baba yangu.
Oh, unatesa huyu mtoto shwali Mama Fred, unanga roho.
Ninyamazie wewe.
Eh?
Huyu baba yake ni nani?
Umekuwa ukijua mtoto ako wapi?
Usiniletee. Hiyo ni maisha ya, hiyo ni mambo ya nyumba yangu.
Baba ya huyu ni nani? Baba ya Aya, baba ya huyu ni nani?
Maisha yangu hamfai kufuatilia.
Si huyu?
Huyu ndio baba yake.
Na mbona unamuita unamwambia ite Mr. Kioko babake ndo ama unadhani
Eh.
Kioko ni nani?
hatujasikia story ulimfukuza usiku?
Kama tulishaachana na wewe, kama tulishaachana na wewe na niko na mtu mwingine kwa maisha yangu, mtoto wangu automatically anafaa kumuita baba yake.
Hiyo time hamkuwa mmeachana.
Huyo ni baba yake, huyo ndio
Na kama
Nani?
ako hapo.
staki, na kama
Msafiri.
Utaki kina huko kwa nyumba yangu.
staki.
Aya, Msafiree. Sawa. Anasema tu hakuomba ruhusa. Huyu mtoto alikuwa wapi? Unajua kwenye alikuwa ndo uombe ruhusa?
Si alikuwa kwa anti yake.
Unajuaje? Aya, ndo aende kwa anti yake
Unajuaje?
Nilichunguza na nikaambiwa mali yuko.
na huku bodha kumwendea.
Mbona?
Sasa ni muende, kwani mimi ndio nilimpeleka huko?
Si wewe ndo ulimfukuza? Aya, hebu mwambie, muoneshe alama tuambie ni nini mtoto alifanyikia.
Mimi ndio nilimpeleka huko.
Aya, hebu hiyo iko. Nani mbona ulimfanyia hivi?
Hey. Mimi sikumfanyia, ni yeye
Ona vile unaumiza.
Wewe ndio ulimchapa.
aliteleza, aliteleza.
Hakuna kuteleza,
Sasa niliteleza na ulinikata na kisu.
Ah, uliteleza. Wewe usiniletee wewe.
Sikuteleza. We ndo hutaki kuniheshimu na mimi nakuheshimu.
Usiniletee. Wewe unaniheshimu kama unisikizi?
Sasa niite mtu mwenye si babangu nimuite babai?
Kama huwezi nisikiza kile kitu nakwambia, ni heshima gani?
Eh.
Ni heshima gani hiyo?
Wewe, wewe, wewe.
Hiyo ndio heshima.
umetesa huyu mtoto kwa muda mrefu surely.
Mtoto ni wewe, unajua wewe mali nimekutoa wewe kutoka ukiwa
Umemtesa sana.
Umemtoa wapi?
mdogo, saa zile baba yako alitoka akaenda.
Si wewe ndo ulimfukuza.
Saa hizi ndio
Unajua sasa
msafiri.
Una mistreat mtoto.
Usifanye mimi nifanye kitendo yenye nita regret saa hii hapa.
ndio nakuuliza hivi Mama Fred. Ulikuwa unasema eti Jennifer asibomoe ile nyumba juu uko na msichana wa uko na huyu msichana Rispa ni wa huyu, si ndio?
Rispa,
Na sasa tumekuja kuondoa kumbe Rispa amuishi na yeye huko
Si ndio?
Amuishi na wewe ulimfukuza.
ushago. So hata huyu akibomoa hiyo nyumba then there's no problem.
Yes. Nyumba lazima
Na bado si ni kwao.
Yeah?
nitabomoa.
Si ni kwa kina Rispa.
Sasa
Mi sitaki
Huko ni kwa
aishi huko
kuenda na wewe.
kina Rispa.
Mi sitaki.
baba.
Tunarudi na wewe nyumbani kwanza.
Mi sitaki.
Umefanya vizuri sana.
Hakuna pahali anaenda.
Sitaki.
Hata ni vizuri sana nimekukuta hapa.
Mi siendi na yeye pahali.
Ati nini? Tunaenda.
Hakuna
Mi siendi na yeye
Hata upende
pahali anaenda.
pahali.
Huwezi enda na yeye.
usipende tunaenda na wewe.
Hakuna pahali anaenda.
Mi nimekataa.
Hata ulie ulie nini?
Tunaenda kuishi na yeye.
Ulie ulie damu, tunarudi nyumbani leo.
Tunaenda kuishi na yeye.
Yes.
Unaenda kuishi na yeye wapi?
Kwangu.
Uko na nyumba huko wewe?
Kwa huyu.
Wanaenda kwa kwangu.
Ati mnaenda kuishi na yeye. Ni wapi umejenga nyumba huko?
Wanaenda kwa kwangu.
Umejenga nyumba huko?
Kwangu.
Kwa huyu.
Kwa huyu. Hauna kwako wewe?
Si
Si kwangu
Wewe
ulitufukuza.
ulinifukuza.
Hey, nikakufukuza.
Na mnakaa na ule conman.
Mwanaume anaweza fukuzwa na mwanamke?
Na mnakaa na
Hiyo nyumba
Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani?
ule conman.
Msafiri, nyumba ya ushago tunaenda tunabomoa. Rispa anarudi na mimi, tunaenda tunakaa mimi yeye na mzai. Unaona, before tu figure out vile tutafanyia huyu mwanamke.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Wewe unataka kufanya nini?
We.
Wacha nikwambie wewe.
Unataka kufanya nini?
Ah, we Mama Fred.
Wewe.
Umechukua bwana yangu,
Unataka kufanya nini?
Mama Fred.
Unadhani mimi nitakufanyia kitu yote?
usifikiri unaweza chukua mtoto.
Sawa.
Kuja ufanye kenye utafanya.
Ah.
Utachukua mtoto wangu, wacha
Fanya kenye utafanya.
Mama Fred.
nikwambie, hautachukua mtoto wangu.
Fanya kenye utafanya.
Wacha nikwambie wewe, hautachukua mtoto wangu.
Fanya kenye utafanya. Fanya kenye utafanya.
Ah, Mama Fred.
Nimekuachia huyu, si mtoto utachukua sasa.
Fanya kenye utafanya. Nachukua wote.
Wacha nikwambie, tutaona,
Nachukua wote.
Unaona hata mumetesa mzae mpaka unaona mzae ako na
tutaona.
Nachukua wote.
shida.
Ako na shida gani?
Mzazi alikuja kwako akiwa na shida ya kifua.
Oh, ni ajabu.
Sasa ameimprove. Eh?
Hata akitaka akufe, kwani ni shida yangu?
Unasikia vile huyu mwanamke
Unasikia huyu mtu?
Kwani ni shida yangu?
ni mjinga?
Ni yeye ndio wa
Hakufi.
Unasikia huyu mtu?
kwanza.
Ya?
Wewe ndio utatoka utuondokee.
Usinisumbue mimi.
Unamsikia? Huyu ni mchawi.
Oh,
Hakuna mtu unatishia hapa, ni mimi nakwambia.
ni shida yenu.
Huyu ni mchawi.
Si ako na kifua. Kwani yeye ndio wa kwanza kukuona kifua?
Nitakuinua inua, nitakuinua inua ushangae.
Tutaona.
Sasa hakuna mtu unatishia.
Hakuna mtoto wangu unachukua.
Tutaona.
Huyu tunarudi na yeye nyumbani.
Mi siendi na wewe
Tutaona.
Wewe nimekwambia hivyo.
pahali. Mimi siendi na wewe pahali.
Wacha nikwambie wewe.
Mi nimekuambia siendi na wewe pahali.
Rispa nisikize.
Siendi na wewe pahali.
Hata ikwe ni nini?
Ondoa mtoto, kuja kuja kuja
Tunaendanisha nyumbani leo.
Kuja.
ukae hapa. Kuja ukae hapa. Msafiri kaa huko. Huwa anaumiza tu mtoto bure.
Si aendi nyumbani. Unaenda kukaa wapi?
Una traumatize huyu mtoi.
Kutraumatize.
Unaona vile anafanya huyu mtoi surely. Unataka kuuliza huyu mtoi mpaka miaka ngapi?
Huyo mtoto unajua venye anajua kujifanya wewe.
Ah ah.
Anajifanya hapa juu anawaona.
Aya, sasa ni sawa basi. Sasa nataka utulie. Amekukosea nini? Nini ndio yenye huyu afanye?
Huyo mtoto akona tabia mbaya sana by the way.
Sema hizo tabia tujue.
Tabia tunataka kuzijua.
Si ndio?
Akona tabia mbaya, tabia mbaya.
Aya, moja gani?
Mimi sasa utangojea niongee ama ni wewe ndio unajua kuongea?
Unamlazimisha aite conman babake.
Aya, ngoja tu atuambie basi.
Utangojea niongee?
Hebu tuambie mbona tabia yake.
Unakuanga hapo akiwa.
Wewe si ulimfukuza?
Si wewe uende ukalelewe huko, mali unalelewa.
Wewe unajua amekuwa wapi? Ama anti yake ndo amekuwa na yeye.
Si ni anti yake amekuanga na yeye najua.
Hebu tuambie.
Si wewe unaniambia.
Mbona hukumfuata?
Hiyo ni kitu najua.
Mbona hukumfuata umchukue?
Nimfuate kufanya nini? Si alijitoa mwenyewe, mimi nilimfukuza.
Nikilipa school fees ulikuwa wapi? Si ulimwambia ndiye akaolewe?
Hey.
Aya, hebu tuambie, alikuambia uende uolewe?
Wewe sasa umepata bwana.
Aliniambia niende niolewe.
Umepata bwana ako na pesa.
Ulimwambia aolewe?
Oh, yani
Oh, unataka bwana ako
Umepata bwana
wewe ni wa maajabu.
na pesa.
Yani huyu
Ndio kwa maana ulinifukuza.
ama unataka kupata mwanaume maskini kama huyo baba yako?
Ndio kwa maana ulinifukuza.
Eti huyu baba yake ni maskini.
Ndio kwa maana ulinifukuza.
hakuna mtu unatishia hapa saizi.
Ukaenda na conman.
Wacha nikuambie.
Unaona vile tumekaa? Hivyo ndivyo tunaenda.
Conman mwenye anaibia huyu.
Wacha nikuambie wewe Jennifer.
Vile tumekaa hivyo ndivyo tutaenda.
Jennifer, nisikize na unisikize vizuri.
Na sikusikii, wewe ndio unanisikiza.
Mtoto wangu ndio hata ingia kwa hiyo nyumba yako.
Tutaona. Nimekwambia saizi hakuna kitu utafanya, nitakupepeta, nitakuinua inua ushangae sahii.
Nilikwambia huyo huyo kaini na yeye. Unipepete. Jueni uteo.
Sasa wewe kama unachukua mtoto unampiga akiwa mdogo mpaka karibu afunjike mkono. Sasa tutakutrust aje uende na yeye tena?
Mimi sikumpiga.
Nikuteleza aliteleza.
Hakuna, hii ni kisu, hii ni kuteleza
Alikupiga na kitu gani?
Alinikata na kisu juu nilikataa kuita mzee Kioko baba.
ameshatuambia.
Unasikia?
Na akanifukuza kukinyesha, akaniambia toka
Umeona?
Usiku
Conman, conman ndio nalazimishia huyo amuite baba.
uende.
Usinisumbue.
Conman wa
Haya.
Usinisumbue wewe.
title D.
Usinisumbue.
Wewe. Hiyo ukora.
Imagine huko
Mnashindaga hapa mkiniitaita kwa vitu zenye haziko.
Wewe ni mchawi mbaya sana.
saba basi. Haya.
Wewe acha nikuambie, kama ni kukufa
Nani alikufukuza
Wewe
unakufa, ukufe pole pole.
home?
hakuna
eh?
Ukufe pole pole, kama ni kukufa unakufa.
mzee, hakuna pale. Sikia huyu. Wewe ndio utaenda utuache, wewe ndio utakufa utuache.
Eti akufe?
Mimi bado niko.
Eh.
Au
Kuna mahali naenda.
Hata mzae bado wako. Ado ba mzae uko nyoba ne bulldozer, nyoba
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kwa nini hajapona?
bulldozer down. Toguthi kumemomora.
Kwa nini hajapona kama alikuwa amekuja kwa nini hajapona?
Ako in the process ya kupona, ako na dawa.
Kwa nini bado anakaa ni kama anakufa kesho?
Ah, my friend, mwangalie.
hiyo ni kawaida hiyo.
Hebu angalie huyu mzee vile.
Oh.
Muangalie mzee mpaka amenona. Hivi ndivyo ulimwacha? My friend.
Eh?
Ayi.
Huyu mwenye ako na kitambaa hapo anakaa ni kama anaishia.
Siku hizi ninakula ninashiba. Siku
Sasa
Wewe ndio
hizi ninakula ninashiba.
ndio nataka kuna kitu nataka sasa nielewe hapa.
Eh.
Hebu nani yeye ndiye alikufukuza home? Nataka kusema ukweli. Usiogope.
Sawa, alinifukuza akaniambia toka uende na usirudi hapa kama hujakuja na bwana ako na pesa. Tafuta hata kama ni mzee, bora ako na pesa.
Haya sawa.
Hey!
Eh.
Ngoja. Haya, ule mzee Kioko alikuwa anakuja nyumbani, wanafanya vitu mbele yako.
Ongea, ongea kabisa, tabia zako ni kama za
Wanafanya vitu mbele yangu, nikitoka ananiambia we kazi yako tu ni wanaume, na mimi namwambia nimetoka ndo niwachie space, lakini hataki kunisikiza.
vitu gani?
surely.
Hizo ndio tabia zako. Alafu utasema eti uache kwa ile shamba ya mzae.
Hizo ni mauongo huyu mtoto ako nazo juu anataka kwenda kuishi na baba yake.
Hakuna.
Juu yeye kila kitu tu kushindanga kuongea.
What if to confirm pia tupate huyu mtoto si wa nani?
Anashindanga ameongea. Anashindanga ameongea, oh daddy, oh daddy. Sasa mimi juu mimi sikuwa nataka mambo za huyu mzee. Juu nilionanga huyu mzee pia yeye hatuendanishi vizuri. Sasa juu ya hiyo, hizo mambo unasikia akitoa sijui ni kwa kichwa ama ni kwa wapi ama sijui ni wapi. Ni ile anataka huruma ndio ati achukuliwe aende pia yeye akaishi huko na baba yake kwa nani?
Na sasa Msafiree, hii kidonda, si mimi ndo nilimpeleka hospitali? Kwani alijikata? Jibu hiyo.
Yaani hata una huruma na mtoto.
Yaani mnaamini mimi ndio nilimkata?
Yes.
Na si wewe ndio ulimkata?
Na siendo mtoto hawezi kudanganya.
Wewe mtoto hawezi danganya.
Yaani unafukuza mtoto mwenye umezaa, unaleta mwanamume mwingine kwa nyumba.
Hey. Kama mtoto
Na ungekuwa Msafiree
Eh.
ameshakuwa kichwa ngumu.
angekuwa na haja na yeye, angemfuata kwa anti yake.
Mtoto ameshakuwa kichwa ngumu anataka kunipanda juu.
Mtoto ameadmitiwa siku 3 hata hajui.
Eh? Anajiona amekuwa mtu mkubwa. Si atoke aende huko mahali anataka kuenda.
Eti ashakuwa mtu
Kwenye umemwambia atoke aende akaolewe.
Anajiona amekuwa mtu mkubwa, si unamuona venye anaongea?
Na tumemwambia atoke akaolewe
Hey.
Anaongea. Si aende akaolewe kama alikuwa
alikuambia
Aliniambia niende nikaolewe.
ameona ametosha.
na tajiri.
Kwani hawezi kuwa bibi ya mtu huyu?
tajiri?
Aliniambia hata kama ni mzee anatoshana aje, bora ako na pesa, nisirudi kwake kama sina bwana ako na pesa.
Surely.
Hiyo ndio statement ulimwambia?
Wewe uko na pesa.
Uko nayo?
Wewe uko na pesa. Ama
Uko na pesa?
Ninyamazie.
ni ya huyo conman.
Ninyamazie.
Wewe uko na pesa?
Ninyamazie.
Hiyo ni ya huyo
So kati
Ninyamazie.
conman.
ya huyu na huyo Kioko, nani baba ya huyu?
Nani? Si ni wa Baba Fred?
Msafiree unaweza shtukia tu watu ambao sorry huyu wonders never cease to end na yeye.
Ni wa huyu.
Na mbona ulimblock?
Wewe juu ni wewe unajua sana.
Haya, ni sawa.
Si uambie ule akwambie juu yeye ndiye anajua.
Kama Fred, kama Fred tumekaa tu vizuri ati Fred si wa huyu.
Wacha ule akwambie. Wacha huyu akwambie, huyu wacha akwambie juu ni yeye anajua sana, si ndio?
Ndio
Wacha akwambie baba ya Rispa ni nani.
Tutaenda kufanya testing. Tutaenda kufanya testing.
Endeni mkafanye.
sasa ndio nakuuliza hivi. Mbona ulimwambia asiyeongea na baba yake kama huyu ndio baba yake real?
Kwa sababu baba yake ni kierere. Baba yake ni kierere.
Hiyo ndio maana.
Alikuwa pia yeye ameshikana na kamama kengine hapo. Hata ndio sababu mimi niliona sitaki mambo zake.
Wewe si ulikuwa
So huyu alikuwa anataka kama nilikuwa nimemtumia kitu gani?
Kama mama Kenya ulikuwa umemtumia.
Si walikuwa wanashindanga wamezungukushana nako kamama.
na wewe si ulikuwa umeshikana na John Kioko. Sasa yeye msimulia na draw basi.
Mimi sikuwa na yeye. Mimi sikuwa na yeye.
Eh? Sasa mbona ulimblock? Huyu ni mtoto, mbona ulimblock asiongee na baba yake?
Anaongea na yeye kumwambia nini? Ni nini alikuwa anafanya?
Wewe ulikuwa unajua kenye huyo alikuwa anakula?
Nini alikuwa anamfanyia kama baba?
Ulikuwa unajua venye alikuwa anaenda shule?
Nani?
Huyo Rispa.
Na si alikuwa anaenda shule akiwa kwangu ile time alikuwa.
Ukamfukuza. Ukamfukuza kaendelea wapi shule? Ama did you want to know?
So unaniuliza hizo maswali kama nani?
Because mimi ndo nimelikuwa nikimlipia. That's why nauliza.
Na hiyo ni shida yako.
So as a parent you don't even care.
Sia huyu ndio amekuwa akimtekia kea kila kitu.
Hiyo ni shida yako. Ukitaka kumlipia, mlipie. Ukitaka kufanya chochote, wewe fanya. Hiyo ni shida yako.
Sasa tutafanya hivi.
Si unajifanyanga uko na pesa sana?
Ziko. Ziko tena mingi.
Lipa.
Na sina ugumu ya kulipa.
Lipa.
Na that's why nakwambiaje?
Mpeleke hata ng'ambo.
Yote tisa, yote tisa kumi ni unaona vile tuko moja kwa moja mpaka kwangu.
Mpeleke hata ng'ambo umfanye yote. Ukitaka Tutaona.
Alafu kesho bulldozer.
Hiyo nayo ndio utashangaa.
Utaona.
Hakuna mahali anaenda.
Nimekwambia we'll see.
Anaenda nyumbani leo. Hata kama ni hiyo kichwa
Amweni na yeye. Amweni na yeye.
Vile umekuja ndo utaenda peke yako.
nitavuruta nywele mpaka nyumbani. Hata kama nitavuruta hii nywele ni
Wewe unajua mahali alikuwa?
Basi tutapigana.
Unajua mahali alikuwa una point point.
Wacha tuone nani ako na nguvu mimi na nimekwambia raundi sikuogopi. Hiyo nimeweka simeshanirudisha vitu zangu, nitadeal nawe kama mwanamke.
Tutaona.
Tutapigana, acha tupigane.
Tutaona, tutaona Jennifer.
Lakini hapa wote wanaenda kwangu.
Umefanya vizuri kusema hivyo, tutadili kama wanawake na usilete upolisi hapa.
Hakuna
Wanawake, woman to woman.
Si basi uamuke uanze.
I will deal with you.
Amuka uanze.
Wacha nione tu akijaribu kuchukua mtoto wangu hivi.
Sasa huyu hata mimi na support aende akae na Jennifer.
Una support?
Hakuna pale anaenda.
Na msupport uende wakae na yeye kwanza juu wewe you are so inhuman.
Very
Kwa sababu ni yeye anasema.
Ni mimi nasema.
Si ni huyu unaenda wapi?
Kwa sababu ni huyu mtoto ndiye
Haya,
Sawa.
amesema hizo mambo, anasema mauongo.
unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda na Jennifer.
Yes. Sasa
Huyo ndio mama yako. Jennifer ni mama yako.
Sasa kama we mama yangu huna haja na mimi, si nikae na mtu mwenye ako na haja na mimi?
Nimekwambia tunaenda nyumbani.
Siendi na we pahali.
Huyo hana haja na wewe.
We ndo
Ni kujifanya
Niko na haja na yeye.
una.
anajifanya hapa ndio ambwe ni mzuri.
Ni mzuri na mimi ndo nimekuwa nikimlipia.
Na utaenda huko utashangaa. Huyo anataka kujifanya tu. Huyo anataka kujifanya tu.
Okay, mimi ndo nimekuwa nikimlipia, si ndio? Mimi ndo nimekuwa nikimlipia school fees. Eh? Mimi ndo nimekuwa nikimlipia school fees, mimi ndo nimekuwa nikimpeleka kila pahali.
Kuja kushindanga hapa mmenisumbua sumbua.
pocket money.
Si unafanyanga hivyo ndio ushindange kuimba venye uko na pesa.
Pocket money ni mimi.
Kila mtu akikuona, kila mtu akikusikia, niko na pesa, sijui tuko na nini.
Ndio maana ndio nimekuuliza aje huyu mzee umepeleka huko, huyu mzee umepeleka huko.
Kama huyo mzee ako na pesa, mbona mnafukuza huyu? Mbona amlipi school fees?
Yaani unafukuza mtoto wako mwenye umezaa ama si mtoto wako huyu?
Mbona amlipi?
Mimi sikumfukuza, yeye ndiye alijifukuza na tabia zake.
Mbona ampatii pocket money mpaka akuje kusaidiwa na Jennifer?
Ha?
Kama
Tabia zake.
Hawa wanakuwa kimoja na Fred, si ndio?
huyo mzee ako na pesa,
Wakiwa na Fred ndo aliambia Fred ile time nilikuwa naenda kwa Jennifer, Fred akampigia simu akamwambia niko kwa Jennifer. Kurudi home akaniambia unaendaga kufanya nini kwa huyo mwanamke, si nilikukataza?
Imagine.
Akanipiga, ndo akanikata na kisu akanifukuza hiyo usiku.
Mimi nilikuwa najuaje ulikuwa unaendanga huko?
Si ulikuwa unaambiwa na Fred?
Mimi kama mama nilikuwa na kuprotect ndio usiende kwa kufanya matabia mbaya mbaya.
Hakuna kuniprotect kama una
Nilikuwa nataka ukae hapa nyumbani, ukae nyumbani pamoja na mimi.
sasa kama unaniambia
mtu mpaka
Na wewe ulikuwa unaenda huko kufanya nini?
niolewe.
Huko kwa Jennifer.
unambebea mtoto kisu, unasema ati ulikuwa unataka kukaa naye.
Mimi nilikuwa hiyo, in fact hiyo mambo ya kisu yenye mnasemea, by the way, naweza hata waelezea. Mimi nilikuwa hata kwa kitchen nikakatakata mboga. Huyu sijui alikuwa ametoka wapi, tukaanza kuongeleshana na yeye hivyo akanijibu venye unasikia akiongea hapa. Sasa kukuja kunisukuma nikamsukuma tu hivi ika happen tu mistake.
Na mbona hukumpeleka hosi?
Mbona kumpeleka hospitali ukamfukuza?
Mbona hakuenda hosi?
Sasa huyu unajua venye alianza kubehave saa hizo. Zile manduru alianza kupiga manduru zake hapo.
Ama mlikuwa na John Kioko sasa starehe ilikuwa imezidi.
Wacha nikwambie.
Starehe gani nikiwa kwa kitchen?
Walikuwa na John Kioko hiyo siku?
Pia wewe Msafiri uko na uchochezi pia wewe ati ni starehe
Yeah.
Pana, hiyo ni mbaya unafanya.
ilikuwa imezidi. Mimi nilikuwa kwa kitchen.
Mzazi mwenye ako na akili na mzazi timamu anajua amezaa mtoto msichana, amemuumiza, mbona mfukuze usiku saa 9 na kunanyesha?
Saa 9.
Ungechukua hiyo opportunity upeleke mtoto, obligation yako kupeleka mtoto hospitali, that is the least you would have done.
Hata akili yako ni mzuri kweli? Akili yako ni mzuri?
Ulimwachia ende ukamwambia ajue kwenye atajipeleka.
So sasa wewe umeshajua umama sana na hata hauna mtoto.
So mtoto akioverbleed, apate shock akufe,
Hiyo umeshajua umama sana sasa.
hiyo si shida yako. I am more of a mother than you are.
Mpaka unani advice.
Yes, naweza kuadvise because you are nothing close to being a mother.
Wewe sasa. Oh, shame.
Na kulelea mpaka watoto wako
Sasa kama
Zaa watoto wako kwanza ndio uongee.
surely. Na wanakuja very soon my friend. Hiyo isikupe shughuli yako.
Wanakuja na nani? Tutaona. Ni nani
sasa juu
Wewe shughulika na mambo yenye ikuhusu, acha kushughulika mambo ikuhusu.
mnazaa naye? Ni nani anakuzalisha by the way?
Nimekwambia saa hizi nitadeal na wewe my friend.
Ama ni huyo? Ni huyo ndiye anakuzalisha?
Oh, sijali, tutaenda na wewe.
Hiyo mind your business, so usijali.
Sawa.
Sasa kama John Kioko alikuwa anafanya hivyo basi mpaka anakuja kwako mnalala naye mnafukuza mtoto, basi hiyo ni mbaya.
Na shida iko wapi mnashinda mkisema John Kioko akikuja analala?
Hiyo ni mbaya mbele ya macho ya mtoto.
Kama hatuko na huyu, kwani niko na shida gani nikiwa na mwanaume?
Kama hivyo ndio vitu anafanya, then lazima lazima
Kama hatuko na yeye, kuna shida gani?
Hata watu wa child care wakisikia hivi, hiyo si ni vibaya sana.
Hiyo
Ya gani?
na anajifanya ako na do.
hata unafaa ustakiwe.
Hey, mtoto ako underage.
Unafaa ustakiwe na sheria.
Takiwe na nini? Na wewe venye ulitoka ukaenda.
Ustakiwe. Eh?
Shindanga hapo ukisema ati
Utakaa na mtu kama wewe, surely
John Kioko, huyo John
Utakaa na mtu kama
mzae unaweza kaa
Kioko,
wewe.
mbali.
na mtu kama huyu matabia.
huyo John Kioko umemwacha wapi?
Unatakaje?
Huyo John Kioko ako wapi?
Unatakaje? Ndio unauliza hiyo swali.
Nataka nijue hizo vitu mlikuwa mnafanya ni za nini? Huyu mtoto kuna vitu zingi mingi sana ni
Unataka sasa unauliza?
Amepitia trauma mingi, that's why nimekwambia ana need kwenda kwa mental.
kama
Unaona? Aangaliwe, aende therapy.
John Kioko basi itabidi atatoka kwa hiyo boma.
Hey, atatoka.
Lazima atatoka hapa na hiyo nyumba ibomolewe.
Huyu mtu yako traumatized.
Ati?
Atatoka hapa na hiyo nyumba ibomolewe basi.
Ya, hakuna nyumba inabomolewa.
Juu hizo tabia zenye unafanya.
Hakuna nyumba inabomolewa. Hakuna nyumba inabomolewa.
Nyumba hiyo nyumba.
Huwezi fukuza watu wa familia wote eti ubaki.
Kwani we ni nani?
Eh?
We ni nani kwanza? Eh?
Unajua Jennifer amekuwa tu hivi kidogo ndio kwanza nataka shughulikize maana pia ajue whereabouts Rispa.
Nimekuwa calm nani Msafiree, nimekuwa calm bila mambo mengi.
Hakuna nyumba mnabomoa. Tulikupatia vitu zako by the way Jennifer.
Na nashukuru.
Tulikupatia vitu zako na tumeondokeana.
Na si ati ni wewe ulinisaidia kupata hiyo, nashukuru daktari.
Si nyumba bado haijaangushwa.
Nyumba bado haijaangushwa.
Wacha nikwambie tulimalizana na wewe.
Hakuna mali tumemalizana na wewe.
Hii story yenye iko hapa ni ya huyu mtoto.
Nyumba nataka mzae tumesema aje?
Mambo na nyumba.
Nyumba iende chini.
Thank you.
Na hiyo shamba ibaki ni ya mzae.
Nyumba iende.
Yes.
Hiyo shamba hapo ni kwangu.
Huko ni kwa kina mzae. Si eti ni shamba mlinunua.
Kwa kina mzae, kwani kwa kina mzae na kwa kina mimi ni wapi?
Tuta involve wazee.
Huko huko. Kwa kina Rispa.
Ukitupea ujinga tuta involve wazee.
Wazee.
Wa involve.
Tuone who will lose between you.
So
Tuone kama mimi naweza
Muende na huyo tajiri wako Kioko.
Si ni tajiri akujenge huko. Toka kwa mbona unakatalia kwa shamba ya wenyewe wewe?
Anunue shamba.
unajua huyu amesema atajengea Fred.
ati ya wenyewe. Ya wenyewe aje?
Atajengea baba ya nani?
Mimi ndio nilijitoa kwetu.
Baba ya Rispa.
Hapo ndio nitakaa.
Nyumba, si ndio?
Tutamjengea. Unaona kwa ile shamba ya mzae tunaenda tunajenga nyumba ile yenyewe tunabomoa tunawajengea hawa waishi vizuri.
So mkae na baba yako, sawa?
Yes.
Kama mama yako
Eh, hiyo iko sawa.
Usiende upande wa huyu tena.
hataki kuchange, wacha aende akae na John Kioko.
Wacha kae na Kioko huyo.
Wewe usikuwe na wasiwasi. Mtu asikupee stress. Pale umefika shaku stress enough.
Tutaona. Tutaona. Tutajua ni nani alizaa.
Mbona unajifanyanga uko na
Tutajua ni nani alizaa. Wacha nikwambie Msafiree.
Kierere mingi.
Juu unakaa ni kama unapanga.
tukitaka kujua pia
Kwani wewe ndio unapanga? Kwani wewe ndio unapanga ati mtaenda kuishi?
Wewe si umempata hapa?
Wewe ndio unapanga. Wewe ndio unapanga hii mambo.
Msafiree, wewe ndio unapanga.
Kwani ati anapanga?
Si wewe ndio umemleta?
Anapanga kwani yeye ndiye alikuwa amezaa? Yeye ndiye alibeba miezi 9.
Muulize aje, nani amemleta? Nani amemleta? Si ni Msafiree?
So
Si mimi ndo nimemleta.
Wewe unajua pale alikuwa?
juu umemleta na ruhusa ya nani ulimleta kama hata hujaniambia?
Amwende na yeye.
Unaambiwa ulikuwa wapi?
Which is wrong.
Wewe unamjuanga mahali yako?
Ulikuwa wapi?
Whereabouts.
Najua mahali yuko. But sasa kama alitoka nishinde nimeenda kufanya nini?
Wewe unajua anakulanga nini huko?
Sinajua nakula.
Mtoto miaka 3 Msafiree hajui mtoto wake ako wapi, alafu anakuja hapa kuomba ruhusa kama nani? Unakuja kuomba ruhusa kama nani wewe? Nimekwambiaje? Loud and clear. Vile tu mzae anaishi kwangu hata Rispa hivyo hivyo. Na you will do nothing about it.
Wewe ni watoto utatafuta. Tafuta mwanaume akuzalishe.
Hiyo isikupee wasiwasi.
Tafuta mwanaume akuzalishe upate watoto, ujaze nyumba.
Hiyo isikupee wasiwasi. Hiyo tena 10.
Ulijenga nyumba kubwa, sasa unatafutilia watu wengine wa kwenda kuishi huko.
Tena 10.
Asi
Thank you.
Familia yangu sio yenye
anawasaidia.
Msafiree.
itakujazia nyumba. Familia yangu haitakujazia nyumba.
Cheki. Asante.
Tafuta familia yako. Shame on you.
Kwa taarifa yako ndogo, acha nikwambie, nimejenga nyumba kubwa, ndo ni prepare.
Hata huna adabu. Hadi anakuja atafanya.
Unaona mimi sikatalai kwa mwanaume.
Prepare nini?
Wewe unakatalia kwa wenyewe kwa nini?
Tafuta mwanaume akuoe, uzae. Tafuta mwanaume akuoe, uzae, ujaze watoto kwa nyumba yako instead ya kujianga hapo kujifanya oh sijui nini oh kurokatanisha watu.
Mwanaume mmoja, mimi si kama wewe kinyangarika, kila mwanaume unataka.
Wewe.
Nani na wewe narokota? Mimi na wewe nani mrokotaji mzae?
Huyu conman kwanza, conman.
Wewe ndo mrokotaji. Kitemeo ni wewe my friend.